Wizara ya Mazingira imesema mashamba na hoteli mjini Naivasha yanachangia pakubwa katika uchafuzi wa ziwa Naivasha. Uchafuzi huo unachangiwa pakubwa na matumizi ya kemikali, bidhaa za mashambani na uchafu kutoka hoteli zilizo karibu na ziwa hilo. Haya yamejiri wakati wa uzinduzi wa mradi wa miaka 3 wa kustawisha ziwa hilo unaogharimu takriban shilingi milioni 230. Akihutubu wakati wa shughuli hiyo, Waziri wa Mazingira Deborah Barasa amesisitiza umuhimu wa kuhifadhi ziwa hilo ambalo ni chanzo cha maji na tegemeo kuu. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha amesema hatari nyingine iliyopo ni unyakuzi, ukataji miti ovyo na miradi mingine inayoathiri mazingira ambayo inastahili kudhibitiwa.
Most of these challenges are driven by unsustainable and uncontrolled use of agricultural land, chemicals from water, effluent from the hotel industry, and some instances of encroachment on riparian areas. If this continues, we should soon lose the very important ecosystem services that our people much depend on. This is why the project we are launching today is timely and will go a long way in contributing to sustainable management of the ecosystem.
Simply put, the health of the Lake Naivasha begins with us. This upstream-downstream interdependence makes Nyandarua not only a source, but a steward. And we accept that responsibility with humility.
Also going to work with the farmers just to make sure that there is enhanced productivity in their farms and they use sustainable agricultural practices that are not harmful to the lake downstream.
Zaidi ya wakazi 5,000 katika kaunti ya Vihiga wamefaidika na chakula.